Nimeamka saa 2 asubuhi.
You woke up now?
Yeah.
Sawa, sawa, karibu. Sasa, karibu sana. Ningependa ujitambulishe kwangu. Niambie wewe unaitwa nani, unatoka wapi, unaishi wapi, na shughuli yako pendwa. Una watoto wangapi? Sijui kama una watoto mie, lakini ningependa kujua unaitwa nani, unatoka wapi, una umri gani, na ikiwa una watoto, umeolewa au hujaolewa, na shughuli yako pendwa. Kwa mfano, for example, kwa mfano, jina langu ni Mariana, mimi ninatoka Afrika Mashariki, mimi ninatoka Kenya, mimi nimeolewa, mimi nina mtoto mmoja, mimi ninapenda Kiswahili. Kwako wewe Kiara.
So mimi ni Kiara. Mimi ninatoka California, America. Mimi ninaishi Washington. Sina watoto. And mimi ninapenda Swahili as well.
We,
Yeah.
wewe unapenda Kiswahili vizuri sana. Sasa tuzungumzie rafiki zetu. Rafiki, a friend. Rafiki yako, your friend. For example, kwa mfano, rafiki yangu anaitwa Emma. Yeye anatoka Tanzania. Yeye anaishi Arusha. Yeye ana mtoto mmoja. Yeye hajaolewa. Yeye anapenda kufanya biashara.
Mm,
Rafiki yako anaitwa nani? Yeye anatoka wapi? Yeye anaishi wapi? Je, yeye ana watoto? Yeye anapenda kufanya nini?
okay. So rafiki yangu ni Aja. Aja anatoka America. Anaishi California. Aja hana watoto. She has no kids.
Mhm.
Aja anapenda kutembea, ku exercise.
Kufanya mazoezi ya mwili.
Yes, kufanya yes.
Ah, mazoezi, ndio mazoezi, mazoezi ya mwili.
Mazoezi, yes.
Vizuri sana. Aja ana umri wa miaka mingapi?
Ana umri, wait, can you repeat? Sorry.
Aja ana umri wa miaka mingapi? Yeye ana miaka mingapi?
Aja ana miaka ngapi?
Ndiyo, mingapi?
Ngapi? Ngapi?
Yeye ana umri wa miaka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Oh, yes. Ah, yes. Yeye, yes. Yeye, okay. She is 23.
Aha, yeye ana
So, yeye ana
miaka 20.
miaka 23.
Ndiyo, kwa hiyo yeye ana umri wa miaka 23. Vizuri. Sasa leo tutajifunza jinsi ya kukanusha sentensi. Mfano, mimi nina rafiki, mimi sina rafiki. Mimi ninachagua kuwa na rafiki, mimi sichagui kuwa na rafiki. Kwa hiyo, mimi ningependa kujua kuhusu Aja. Je, Aja ni rafiki yako wa mtandaoni, wa utotoni, au ni rafiki yako mwandani kabisa?
Ndani ya moyo wako kweli unampenda zaidi ya rafiki. Yaani ni rafiki yako wa dhati kabisa. Kwa hiyo rafiki wa utotoni, childhood friend, rafiki wa mtandaoni, online friend, rafiki wa dhati, best friend, rafiki yangu wa dhati kabisa. Je, Aja ni rafiki aina gani?
Aja ni rafiki yangu
Rafiki wa
rafiki wa childhood.
utotoni.
Utotoni.
Ah, kwa hiyo Aja ni rafiki yako wa utotoni.
Utotoni.
Hivyo ninyi mlijuana zamani. Mlijuana zamani. You knew each other a long time ago. Nyinyi mlijuana zamani. Vizuri sana. Nyinyi mnasoma katika shule moja?
Me too.
Ndio. Je, mnajifunza katika shule moja? Mnakwenda shuleni pamoja?
Mbili? I don't know.
Pamoja, together. Kwenda shuleni.
Oh,
To go to school.
Yeah.
Nyinyi mnakwenda shuleni pamoja? Ndi.
Sisi tunakwenda
Tunakwenda shuleni pamoja.
shuleni pamoja.
Vizuri sana. Nyinyi mnafanya shughuli nyingi pamoja. Je, nyinyi mnafanya kozi moja?
Mm. Moja.
Mnafanya kozi moja?
Sisi tunafanya kozi pamoja. Moja.
Kozi moja. Kwa hiyo si kozi tofauti. Ninyi mnasoma pamoja, mnakwenda darasa moja, kisha mnakutana na wanafunzi wengine nyote pamoja, na maana kuwa mmejuana kutoka zamani, kutoka zamani. Safi, karibu darasani. Sasa ningependa tuzungumzie kuhusu kuchagua, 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 to choose, machaguo, options or choices.
Kuwa.
Kuamua, to decide. Maamuzi, decisions. Wewe ulichagua Aja au ilikuwa vipi? Je, wewe ulichagua Aja kuwa rafiki yako au mlifanya nini ili muwe marafiki? Je, ilitokea tu kwa sababu tulikuwa pamoja, nyinyi mlikulia pamoja, kwa hiyo mkawa marafiki? Yaani hakuna wazo hapo kabisa. Kwa nini wewe ulichagua kuwa rafiki ya Aja?
Mimi, so mimi, I decided,
Aha, niliamua,
niliamua
ndio, kuwa, to be, rafiki ya Aja
kuwa to be rafiki ya Aja, like, no, because, kwa sababu, sisi tunafanya running.
kwa sababu, oh, kukimbia.
How do you say?
Kwa hiyo nyinyi mnafanya mbio pamoja, kwa hiyo mnakimbia pamoja.
Kukimbia.
Oh, hongera.
Track, like,
Ah, track and field, riadha.
Yes.
Kwa hiyo ninyi nyote mnafanya riadha pamoja.
Wait.
Riadha, athletics.
Riadha. Oh, yes.
Kwa hiyo nyinyi mnafanya riadha pamoja.
Yes.
Ah, ndio maana nyinyi mkaendelea kuwa marafiki. Sasa naelewa, naelewa. Nini? Ninyi marafiki kwa sababu mnafanya shughuli moja. Na shughuli yenyu Ni riadha. Vizuri. Uliona jinsi Wakenya walizoa dhahabu katika riadha za Tokyo. Wakenya ni dhahabu, dhahabu baada ya dhahabu.
Mm.
Lakini pia Marekani walizoa dhahabu.
Mm-hmm.
Marekani nambari 1, Kenya nambari ya 2. Jamani, kazi nzuri kwa kweli.
Mm-hmm.
Ni kazi, yani walizoa dhahabu. Ni kama kutembea na vikapu. Unazoa dhahabu ukiweka ndani ya kikapu. Unatembea ukiweka ndani ya kikapu, jamani.
Mm-hmm.
Lakini kunahitajika kazi kabisa. Wewe kuwa shupavu katika riadha ni ngumu. Ni kazi ngumu. Kazi ngumu.
Ngumu.
Unaelewa kazi ngumu?
Kazi ngumu, work.
Aha. A difficult work.
Oh, work. Okay, okay.
Ndiyo, kazi ngumu. Kazi ngumu ni watu kuzoa dhahabu katika riadha ni ngumu kwa sababu lazima, it's a must. Lazima ufanye mazoezi kila siku. You must do exercise every day for you to be able to gain that confidence.
Mm-hmm.
What else? The endurance is needed there also.
Mm-hmm.
Kwa hiyo inafanya mtu anafanya kazi kwa muda mrefu kabisa. Haya, ningependa tuyakinishe kitenzi amua na chagua. Kisha tutakanusha katika mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu na wingi wake. Nitakuonyesha kiwambo changu hivi utaona. Nipe dakika moja. Give me 1 minute. Not a whole minute though, just a second.
Okay.
So when people normally say, give me a minute, a second in English, Swahili people say, give me a minute.
Mm-hmm. A minute.
Okay, dakika, dakika is a minute.
Dakiki? Dakika.
Yes, dakika is a minute.
So how do you say, give me a minute?
Nipe dakika. Nipe, nipe,
Nipenda au nipe?
nipe, give me, nipe dakika. Now, because you want to quantify that dakika, it will be give me 1 minute.
Nipe dakika moja. Minute.
Nipe, so you can either say nipe dakika moja or nipe dakika.
Nipe dakika moja.
Ndio, nipe dakika moja.
Okay.
Give me 1 minute or give me a minute. Nipe dakika moja.
Uh-huh.
Yeah, but sometimes dakika is so long. Some people can either within that dakika they can do something or even extend that dakika to be 2 dakika. Right?
Mm.
Dakika mbili, dakika moja, dakika mbili.
Really?
Remember the numbers? Now, let's look at these particular verbs that are very important in our lives.
Mm-hmm.
Amua, decide. Okay? Chagua, choose. Okay. To choose is kuchagua. Remember the ku of the infinitive must be here around. Okay? Now, let's conjugate this verb in the mimi, wewe, yeye, sisi, ninyi, wao. Mimi, let's start with amua.
So mimi ninaamua,
Ninaamua, wewe,
wewe unaamua,
unaamua, yeye,
yeye anaamua,
sisi,
sisi tunaamua,
ninyi,
ninyi mnaamua,
wao,
wao wanaamua.
wanaamua. Vizuri sana. Sasa hapa ni wakati unaamua kufanya jambo fulani. You decide to do something. I decide. Wewe unaamua. So in life we make a lot of decisions. Now let's talk about your morning. Wewe uliamua nini asubuhi? Wewe uliamua nini asubuhi? What did you decide on today morning? Either to wake up or continue sleeping, right?
Aha.
Still, you made a decision.
So,
Wewe uliamua kuamka na si kuendelea kulala. Continue sleeping. Kuendelea kulala.
endelea kulala.
Aha. Wewe uliamua nini kingine? What else did you decide? Nini kingine? What else? What other thing did you decide today aside from waking up? Nini kingine uliamua kufanya kando na kuamka?
So mimi ninaamula, wait, amua, ni,
Niliamua, ndio. Niliamua now because it's in the past. We have already made the decision.
oh yes.
Okay?
So mimi niliamua Oh, to, okay, wait, sorry.
Did you take breakfast?
Yeah, ndio.
Ndio. So you
Nilikula rice.
Mchele.
Mchele.
Kiporo. Wali. Cooked rice is called wali. Uncooked rice is called mchele.
Wali.
Ndio. So, kiporo. What is kiporo? Kiporo ni chakula ambacho kililala usiku, kikaamka asubuhi, ukakila asubuhi. Hivi ndio kiporo.
Kibo.
Je, ulikula kiporo au ulipika mchele asubuhi?
Nili
Pika?
pika. Oh yeah, nilipika.
Ah. Wewe ulipika mchele asubuhi. Je, ni kawaida watu kupika mchele asubuhi?
Wait, wait, no. I did not cook it. Wait, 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 no, nili sipika. That, sikupika.
Sikupika. Sikupika. Ah, asubuhi.
Yeah, I just,
You warmed?
last, usiku, last night, I warmed it up.
Ah, sawa. Now let's create this sentence. Wewe ulipika jana usiku. Wewe ulipika mchele jana usiku.
Yeah.
Kwa hiyo, therefore, kwa hiyo, leo asubuhi, wewe ulichemsha wali.
Mm-hmm. Hiyo, leo, so leo asubuhi mimi
Ulichemsha, you warmed. Chemsha. Nilichemsha. Chemsha.
nilichemsha.
Chemsha. Chemsha.
Chemsha.
Chemsha.
Nilichemsha.
Let me write it for you so that you have a visibility of that.
Yes.
Chemsha. Chemsha is warm. Okay.
Chemsha.
Chemsha or pasha moto. Okay. Pasha moto.
Pasha moto.
Ndio. Chemsha is boil. Boiling. Chemsha. Chemsha. It gives a sense of boil. But did you really boil? Not really. Pasha moto. Warm.
To warm.
Warm food.
So leo asubuhi mimi nilipasha, wait, moto,
Nili moto, ndio. Ulipasha moto nini? Chakula au kiporo?
moto chakula kiporo.
Ndio. Au kiporo. So you warmed your food or leftovers. Kiporo, these are leftovers. Okay, some leftovers require you to boil. That's why some people say chemsha chakula. Okay, yeah, things like perhaps maybe beans or rice.
Oh, okay. Oh, yes.
Sometimes you have to really boil it so that the germs aren't, they don't cause your stomach upset and whatnot.
Yeah.
Chemsha. But the correct one is pasha moto. Kwa hiyo wewe ulipasha moto mchele. Ulipasha moto wali now because wali is cooked rice. Ah, vizuri. Kwa hiyo wewe uliamua kutopika kiamsha kinywa kwa kawaida, ukaamua mimi nitapasha moto wali na mimi nitakula kiporo. Na maana kuwa uliamua kula kiporo. Nini kingine ambacho uliamua kufanya? Je, ulipiga mswaki?
Mm-hmm. Nilipika swaki.
Mswaki. Kwa hiyo wewe uliamua kupiga mswaki.
Mswaki. Oh, yes.
Ah, vizuri.
And yeah.
Kazi nzuri. Safi. Tazama, kuamua. To decide. Okay? Mimi ninaamua. What if you're not deciding? What can you say?
Mimi sina mua? Or no?
You have to slash the na.
Oh, si mua. Sorry.
Siamui.
Siamua. Yes. Siamui. Yes.
Ndio, because now the A has to change to E.
Okay. E. Mm-hmm.
Siamui. Wewe unaamua.
So, wewe sorry.
No, wewe will never go with
Wewe hunamui.
huamui.
Huamui.
Very good. You are not deciding.
And then
Yeye?
yeye anamui.
Ha?
No. Wait. Hana mui.
Hana Hamui.
Haamui. Ndio. Haamui. Yeye haamui jambo.
Hamui.
He's not deciding a thing.
Hamui.
Yeye haamui jambo.
Yeah.
Sisi tunaamua.
Sisi hatuamui.
Hatuamui.
Hatumui. Yeah.
Hatuamui. So the amua is the root verb. Amua, amua, amua.
Yeah.
Now because it's in the negation, it has to be amui, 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 amui. Okay.
Oh yeah.
Sisi hatuamui. Nyinyi?
Nini hamnamui.
Mm-mm.
No, I mean,
Na. Why do you have na?
oh, ham. Oh, hamau, ham,
Hamuamui.
hamuaumi. Yeah.
Ndiyo, ninyi hamuamui.
And then wow,
Wao wanaamua.
ha, hawaumi, hawamui, hawamui,
Ndiyo, wao hawaamui. Sasa, let's create sentences with the negation of these words.
hawamui.
Okay? Mimi ninaamua kupiga mswaki. Kwa hiyo mimi siamui kupiga mswaki. Wewe?
So mimi siamui. Mimi siamui. Oh no. What did I not decide?
Kulala, kulala.
Kulala. Oh yeah, kulala, kuendelea kulala. To continue sleeping.
Ndiyo, ndiyo, wewe hukuamua kuendelea kulala.
Okay.
Safi, naweza kusema hivyo. Haya, tazama neno chagua. Mimi sikuamua kuendelea kulala. That's construction in the past tense. Niliamua, sikuamua. So you're going to see how the past tense changes based on that. But I think I have been giving you some clues on how to create negative sentences or positive sentences in the past tense. Yeah. Now let's look at this verb chagua. Mimi, let's conjugate with the first person, second person, third person in its plural.
So mimi ninachagua,
Ninachagua,
wewe unachagua,
ndio.
yeye anachagua,
Anachagua,
sisi tunachagua,
vizuri. Tunachagua,
ninyi mnachagua, and wao wanachagua.
ndio. Wanachagua. Safi. Haya, tukanushe sentensi hizi. Mimi ninachagua.
So mimi sichagui.
Sichagui. Vizuri sana. Mimi sichagui. Sichagui.
And wewe huchagui.
Wewe? Huchagui.
Who? Yeah, okay.
Yeye?
And yeye, wait, hachagui.
Ndiyo. Hachagui. Kazi nzuri.
Oh, yeah.
Tunachagua?
And then tunachagua, hatuchagua.
Hatuchagui.
Hachagui, yes, hatuchagui.
Ndiyo.
And
Hatuchagui.
then hamchagui, hamchagui, and then hawachagui.
Vizuri. Hawachagui. Kazi nzuri. Hongera sana. Sijui hata nikupigie makofi. We, nyosha mkono, pamba maua, piga makofi. You raise your hand, beautify the flower. Clap, clap, clap. Piga makofi. Nyosha mkono. Nyosha mkono simply means raise your hand, beautify the flower, pamba maua.
Oh.
See, when you're applying makeup, in Swahili we say unapamba uso.
Mm-hmm. Unapamba.
Ndio, unajipamba, unajipamba. You're beautifying yourself, okay? But now we have to create the flowers and make them beautiful.
Okay.
So pamba maua and then piga makofi.
Mm-hmm.
Clap, clap, clap. Piga makofi.
Piga
Very good. Piga makofi.
kofi.
Piga makofi means clap. All right, you're clapping. Piga makofi.
Okay.
But now piga kofi means slapping. So you have to be careful.
Oh.
So ma has to be there because I mean, this is one hand, this is another hand. Unapiga makofi. You're clapping.
Piga makofi.
But piga kofi is like slapping you. Ah, kweli.
Oh.
Ni nani anapigana Makofi.
Okay.
Piga kofi. Piga kofi is one. But if you're clapping or if you're slapping people, tunasema unawapiga makofi. Unawapiga watu makofi. Ah, unapiga watu makofi. Lakini so hivyo, hatupigi watu makofi, tunapiga sisi makofi. Safi. Now, I want us to do exercises that help us create negative sentences in the present tense. Okay, let's see what we have here. Now, remember the verb to have? Okay?
To have.
Yes. And do you know how to negate words in the to have mode? Kuwa na? Mimi nina.
Yes. So mimi, so sipendi kula ugali na sukuma wiki.
Becomes? This is a regular sentence. Mimi ninapenda kula ugali na sukuma wiki.
Oh.
Mimi.
So mimi ninapenda kula ugali na sukuma wiki. Right?
So if you negate it, what is it gonna be?
So mimi sipendi, right?
Ndio. Hupendi kufanya nini?
So this the second, the red one, right?
Ndio. Nyekundu.
So mimi sipendi kula ugali na sukuma wiki.
Ndiyo, mimi sipendi kula ugali na sukuma wiki. Now look at this second verb. I want you to look at it. So the second verbs in Swahili sentences are always in the core of the infinitive. Okay?
Okay.
Mimi ninapenda kula, mimi ninapenda kuchagua, mimi ninapenda kuamua. Ah, mimi ninapenda kula ugali na sukuma wiki. Ah, sijui kama unapenda kula ugali na sukuma wiki. Ni kweli, wewe hupendi?
No. Mimi ninapenda kula ugali na sukuma wiki.
Vizuri. Nami pia, lakini lazima iwe na nyama kidogo. Haya, mimi ninahitaji kula mboga na matunda. Kanusha.
So mimi sina hitaji kula, wait,
Ha? Aka.
sihitaji kula mboga na matunda.
Ndiyo. Ndiyo, mimi sihitaji. I don't need. I need.
Ah, yes.
Ninahitaji. I don't need. Sihitaji. Kula mboga na matunda. Haya, wewe unatakiwa kuchukua dawa. Kanusha.
So wewe hutakiwi kuchega dawa.
Ndiyo, wewe hutakiwi kuchukua dawa. Kutakiwa, to be required. You are required to take medicine. You are not required to take medicine. Wewe hutakiwi kuchukua dawa. Aha, vizuri. Yeye anachukia maziwa.
So yeye hachuki maziwa.
Hachukii.
Hachukii maziwa.
Ndiyo, yeye hachukii maziwa. Haya, sisi tunataka kununua chapati 5.
Sisi hatutaki kununua chapati tano.
Vizuri, sisi hatutaki kununua chapati 5.
Hatutaki.
Ndiyo, hatutaki.
Okay.
Hatutaki sounds Japanese, right?
Yeah, it does.
Tunataka.
Hatutaki.
Hatutaki. Hitaki.
Hatutaki.
Hatutaki.
Yeah. Like anime or something.
Tunataka. Exactly. I don't know if you like anime movies from Japanese.
Yeah, I watched some. It sounds like, yeah.
Safi. Oh. Sisi hatutaki kununua chapati 5. Hatutaki kabisa. Ninyi mnakunywa supu ya nyama sana.
So, Nini ham, wait. Oh yeah, Nini hamwi, wait.
Ndiyo.
Hamniwi supu ya nyama sana.
Ninyi hamnywi supu ya nyama sana. Je, wewe unapenda supu ya nyama?
Yes, no, mimi ninapenda supu ya nyama.
Ah, vizuri.
Wait, no. No, actually I don't. Mimi sipendi. Mimi sipendi.
Wewe hupendi supu ya nyama kabisa. Kwa nini?
Well, mimi ninapenda supu ya samaki, but Mimi,
Oh. Lakini, but, lakini, lakini,
but mimi ninakula samaki only.
oh,
Hapana nyama.
wewe huli nyama.
Wewe huli yeah. Wewe
Huli nyama. You don't eat meat, and then you answer by saying, ndiyo, mimi sili nyama.
ndio. Ndio, si, mimi sili nyama.
Vizuri.
Mm-hmm.
But now in speech, you don't need to repeat the pronouns. Okay?
Oh.
Yeah.
Oh.
Sili nyama still stands and people will understand you.
Sili nyama.
But now in written production, you will have to show that this is mimi sili nyama.
Oh. Mm-hmm. To write.
Ndio.
Oh, okay.
Ninyi mnakunywa supu. The same way as kula becomes sili, kunywa becomes sinywi. Okay?
Sinywi.
Why? Because it's a monosyllabic verb.
Okay.
They are all two monosyllabic verbs.
Mm.
Ninyi mnakunywa supu ya nyama sana. Ninyi hamnywi supu ya nyama sana. Supu ya nyama sana. Kwa hiyo wewe huli nyama, unakula samaki peke yake.
Mm-hmm. Wait. Say it again.
Wewe huli nyama, wewe unakula, wewe huli nyama, wewe unakula samaki peke yake.
Yeah. Oh. Ndio. Mimi ni.
Ah.
Mm-hmm.
Wewe unakula Kwa nini?
Well,
Kwa nini ulichagua hivyo? Why did you choose that?
oh.
Kwa sababu
In kwa sababu, watoto, when mimi, I was in high school.
nilipokuwa shule ya upili.
Shule ya upili. Mm-hmm.
What happened?
Because mimi, I was
Nilikuwa,
nilikuwa, nilisoma. I was doing research.
aha, kwa hiyo wewe ulifanya utafiti.
And utafiti.
Ndiyo.
Mm-hmm. And nyama ya American meat,
Marekani, ndiyo, nyama ya Marekani.
is not healthy a lot.
Oh, kwa hiyo nyama ya Marekani haina afya
Haina afya.
sana.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nyama ya Marekani haina afya.
Mm-hmm.
Kwa nini? Nini inakupelekea kujua kuwa au ni nini kinakupelekea kujua kuwa nyama ya Marekani haina afya sana?
Mm-hmm. Because kwa sababu,
Kwa sababu ndio
they don't take care
hawalindi, take care of, au hawajali au hawatunzi,
hawalindi take care okay,
tunzi, ndio
hawatunzi their kuku. No, chickens. How do you say chickens?
kuku.
Oh, kuku, yes. They're chickens.
Ah,
And ng'ombe, cows.
ndio kwa hiyo hawatunzi kuku wao na ng'ombe wao vizuri.
Mm-hmm. Yes, they don't take care good.
Ah, pole sana. Kwa hiyo wewe ungependa kuwa mkulima?
Say it again.
Je, ungependa kuwa mkulima? Would you like to be an agriculturalist?
Oh, no.
Hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa sababu unafanyia tafiti kuku, ng'ombe, nyama kawaida. Ni jinsi gani watu wanaweza kubadilisha mawazo yao au mtazamo wao kuhusu nyama ya Marekani? Kwa sababu tayari umetambua kuwa ama umegundua kuwa, you have discovered that, wewe umegundua kuwa nyama ya Marekani au nyama ya kuku au nyama ya ng'ombe ya Marekani si nzuri.
Mm-hmm.
Ni nini kifanyike ili nyama ya Marekani na nyama ya kuku ya Marekani au ya ng'ombe ya Marekani iwe nzuri zaidi? Ni nini kifanyike? What needs to be done? What should be done? Kwa sababu kila mtu anakula nyama ya ng'ombe, kila mtu anakula nyama ya kuku.
The
Kwa hiyo wao wafanye nini?
how do you say the Kwa sababu the farmers, I don't know how to say, kwa kulima, or no, the no kubwa, so the factories, meat
Wakulima. Viwanda. Viwanda.
viwanda, hapana, no more. I think
This is interesting. Viwanda, hakuna viwanda.
hakuna viwanda.
There are no factories.
Yeah, I will, I think mimi ninafikiri, I think fikiri kuwa sisi tunanunua, we should buy,
Ninafikiri kuwa, I think that. Tunapaswa kununua
kununua, from
au tunafaa kununua.
kidogo farmers. Like, how do I say?
Do you know what you just said?
The factories.
We should buy farmers, little farmers.
I don't know. Oh, no. No. I think,
What should we buy?
okay, we should buy nyombe
Nyama kidogo. Ng'ombe. A whole cow.
from,
Nyama ya ng'ombe. If you say nyama ya ng'ombe, that's beef. But if you say we should buy a cow, okay, so we are going to buy a cow now.
oh, beef. Okay, wait, no. The meat,
Nyama ya ng'ombe, beef.
nyama, kwa kidogo
Wa kidogo kwa wakulima.
kulima.
Kwa hiyo wewe unasema kuwa raia wa Marekani wanapaswa kununua nyama kidogo kwa wakulima.
I
Ina maana kuwa watu wananunua nyama nyingi. Does it mean that people are buying a lot of meat?
think, but yes, but I think,
So wait, so the demand is high. Now farmers are doing some rogue acts to their animals so that they meet their demand. So people should buy less.
I think because, well, I think the farmers need to just take care of the big factories. We have like big meat factories of like big companies, and they inject the meat with not good stuff.
Yeah.
And they don't take care of the chickens or the cows very well.
Ah.
They just want to make them fat, and it's very unhealthy, and they put hormones in it. But I think smaller farmers, I was trying to say, I couldn't say it.
Okay, so
Smaller farmers, like in the community, they think they take better care because they don't have that much, you know? They just have what they have.
Aha. Okay.
So if you want to eat meat, I think the healthiest option is to buy locally.
Kwa hiyo wewe unanunua nyama wapi? Nunua, buy.
Nunua, oh, to buy.
Ndio wewe unanunua nyama wapi?
Nyama wapi? Yes, at farmers market. I don't know how to say.
Okay. At farmers market.
Like market.
So wait a minute. You don't even eat beef. So you don't buy beef.
No, I don't. I don't.
You only buy fish.
I don't buy it. Yes, only fish.
So you don't buy.
Yeah, I don't buy.
Ah, sawa, sawa. Okay. Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Mm.
All right, okay. Wao wanauza nyama ya ng'ombe. Kanusha.
Wait, can you repeat?
Wao wanauza nyama ya ng'ombe. They are selling beef.
Wow, beef. Mm-hmm.
Kanusha.
Wow. Mm-hmm. Kanusha. Wait, Kanusha. What does that mean?
Kanusha means negate, refuse the statement.
Oh, negate. Oh, okay. Oh, wow. So wow. Ha, hawa. Wait, no, not hawa. Wait, can you repeat it? I'm sorry.
Wow. Are you able to see my screen?
Oh, yes.
Cool.
Wao hawauzi nyama ya ng'ombe.
Vizuri. Wao hawauzi nyama ya ng'ombe. They are not selling beef. Bucha huyu anakata nyama ya kuku.
So bucha huyu Hakati nyama ya kuku.
Ndiyo, bucha huyu hakati nyama ya kuku. Bucha ni mtu ambaye anauza nyama katika duka la nyama. Kabeji ina maji sana. Kanusha.
Kabeji haina, no, yeah, haina maji sana.
Ndiyo, uko sahihi. Ndiyo, kabeji haina maji sana. Now, something worth mentioning. In Swahili, when you say not or doesn't, we only add H in front of a verb. So this is the standard rule for all the negation, because we normally do negation in the third person, plural and singular, mostly. So the mimi is the one that is changing to sisi. The others will have to add H or add HA in front. And then the other rules apply. Kabeji ina maji sana. Cabbage has a lot of water. Kabeji haina maji sana. Cabbage doesn't have a lot of water.
Kabeji haina maji sana.
Ndiyo, haina maji sana.
Haina, okay.
Ndiyo, from the word cabbage. Nyama ya nguruwe ni tamu sana. Kanusha.
So nyama ya nguruwe si tamu sana.
Vizuri, si tamu sana. Now, how do we call beef, chicken, and whatnot? So we just say nyama. Nyama is meat. But you have to say where this meat is coming from, okay? Nyama ya nguruwe, pork. Nyama ya ng'ombe, beef. Nyama ya kuku, chicken meat. Okay, so nyama and then you put the animal closer. Nyama ya mbuzi, what's beef that comes from the goat?
Nyama. Oh, like goat meat?
Yes. So we just call it goat meat, right?
I don't know. Yeah.
Now in Swahili is meat of goat. Okay, meat.
Meat of goat. Oh, yeah.
Ndio, nyama ya. No, I'm just trying to mess with your head and I see how the construction really works. Nyama ya nguruwe, the beef of the what is this?
Mm-hmm.
The pig. Nguruwe is a pig.
Oh.
Nguruwe is a pig.
Oh, yes.
Ng'ombe is a cow.
Go. Mm-hmm.
Kuku is a chicken. Now, if we have meat from a duck, we'll say nyama ya bata.
Nyama ya bata.
Ndio, nyama ya bata, nyama ya nguruwe, nyama ya mbuzi, goat meat. Okay, nyama ya kondoo, sheep, mutton is sheep beef.
Nyama ya mutton. Mm-hmm.
So beef from the sheep.
Yeah. So,
Nyama ya kondoo. Kondoo is a sheep.
oh no.
Ndio.
Sheep.
Kondoo, Kondoo. Kondoo. And wherever we have two syllables that are following one another, you have to prolong the pronunciation.
Oh.
Kondoo. Now, ndio, nyama ya nguruwe ni tamu sana, nyama ya nguruwe si tamu sana.
Oh no.
Kwa hiyo,
So wait, what is ngure?
nguruwe is a pig.
Nguruwe. A beak?
Pig, pig.
Oh, pig. Oh, yes, pig. Okay. So like pork.
My heavy Swahili accent is working on that pig.
No, it's okay. It's okay.
Nyama ya nguruwe. Nguruwe. Nguruwe is pig. Now pork.
Pig. Okay.
Yeah, nyama ya nguruwe simply means pork.
Okay. Oh, wait.
Aha, ndio.
Ninaelewa.
Safi, vizuri sana. Mama yangu anapika keki.
What?
Una swali lingine? Uliza tafadhali.
Oh, yes. What Kenyans, anapika bacon. Do you guys eat bacon?
Si kila mtu, si kila mtu. Wakristo wanakula nyama ya nguruwe na si kila mtu, kwa sababu kuna ukakasi. Watu wanajua kuwa nguruwe alitupiwa mapepo na Yesu Kristo. Kwa hiyo Wakristo wanasema. Pia Waislamu hawali nguruwe, hawali nguruwe kabisa.
So
Tuseme ni asilimia chache sana wanakula nguruwe. It's a small percentage, asilimia chache.
chache. Okay.
Few. Chache is few or very small. Okay? Little percentage, asilimia chache wanakula nguruwe, kwa sababu ukiangalia katika Ukristo, Wakristo hawali nguruwe kwa sababu nguruwe alitupiwa mapepo na Yesu Kristo.
Okay.
So what I'm trying, Yesu Kristo, that's Jesus Christ.
What's Kristo? Yesu Kristo. Oh, yeah. Okay.
So they believe that, once you read the Bible, it tells the story of how Jesus removed the, how do you say mapepo, the spirits, bad spirits, from that man who was crazy.
Mm-hmm.
And then he threw that, the spirits to the pig.
Mm-hmm.
And so they believe that pigs are unclean animals.
Ah. Yes. Okay.
So nyama ya nguruwe. Si tamu sana. And then the other side, okay, so like for example, people from East Africa say they are 60%, like from Tanzania, it's 60% Muslims and 40% Christians. I don't know if it's the other way around, but it's almost half half.
Mm-hmm.
And in Kenya, 980, about 79%, 80% are Christians, and about 18% or 20% are Muslims.
Mm-hmm.
And then the others don't know their religion. Therefore, most of them don't eat pork, but Kenyans eat more pork than Tanzanians.
Ah,
Yeah.
okay.
Nyama ya nguruwe ni tamu sana.
I understand.
Ah, ndio. Kwa hiyo how do you construct that sentence? Wakenya wanakula nyama ya nguruwe zaidi kuliko, ndio, nyama ya nguruwe.
Wanakula nyama ya ngure,
Nguruwe. Nothing is lost. We are not going to put the nguruwe together.
ngure, ngure,
Nguruwe.
nguruwe, nguruwe.
Very good. No, pronunciation is coming.
Okay.
It's gonna come.
Okay.
It's coming. Don't worry. Nyama ya nguruwe. Ndio. Nyama ya nguruwe.
Mm-hmm.
Wakenya wanakula nyama ya nguruwe sana. Zaidi kuliko Watanzania.
Mm-hmm.
So Kenyans eat pork more than Tanzanians.
More than Tanzanians. Okay. Sawa.
Kuliko. But we're still going to learn how to compare things. So don't worry, this is just a by the way.
Mm.
Mama yangu anapika keki.
So mama yangu hapiki keki.
Vizuri, mama yangu hapiki keki. Haya, mpenzi wake anajua kupika sana.
Mpenzi wake hajui kupika sana.
Ndiyo, mpenzi wake hajui kupika sana. Je, wewe unajua kupika sana?
Yeah, ndio.
Ndiyo nini?
Mimi.
Ndiyo nini?
Mm-hmm.
Yes what?
Nini?
Ndiyo. Mimi
Ninapika sana.
ninajua
No, ninajua kupika sana.
kupika. Ah, vizuri.
Right.
Chakula chako pendwa ni nini?
You asked what?
Ugali kwa samaki. What's your favorite food? Chakula chako pendwa ni?
Ah,
Wewe unapenda kupika chakula gani?
mimi ninapenda samaki.
Ah, wewe unapenda kupika samaki. Samaki kwa mchele, samaki kwa nini, samaki kwa nini?
Mhm.
Samaki peke yake.
Samaki kwa
Kwa ugali?
ugali. Mm-hmm. Very good.
Ah, vizuri. Unakula ugali?
But I can't cook it. I can't cook it.
Oh, ni rahisi.
Sipiki ugali.
Kuna YouTube.
Oh yeah. I can. Nina jaribu. I can try.
Oh, ninaweza kujaribu.
I will try. I
I can try. Ninaweza kujaribu.
can.
Ah, tatizo ni moja. Utanunua wapi unga wa mahindi?
Wahindi.
Unga wa mahindi. Where will you buy maize flour?
Unga wa Oh yes. At Kenya, kuna Kenya
Kuna Kenyan shops?
store shop. Mm.
Ah, okay.
Because kwa sababu where I live,
So, Ninapoishi
ninapoishi, Kenyans wa Kenya
wa Kenya.
kubwa. Lots of Kenyans.
Ah, kwa hiyo kwa sababu wewe unapoishi kuna Wakenya wengi.
Wengi. Mm-hmm.
Kwa hiyo wewe unaishi na Wakenya au na jamii ya Wakenya sana.
What can yes.
Jamii ya Wakenya, Kenyan community.
Mm-hmm.
Ah, vizuri.
Mm.
Waite waambie kuna mwalimu hapa wa lugha, waje wajifunze Kiswahili. Au wanazungumza Kiswahili?
Wanazungumza Kiswahili?
Do they speak Swahili?
Ndio.
Ah,
Kwa sababu nini mimi I have not
sija
met, sija
kutana.
kutana wa Kenyans yet.
Ah, huja kutana na Wakenya bado.
Kwa sababu kwa sababu I know,
Ah, ninajua.
ninajua many Kenyan restaurants and places.
Ah, kwa sababu wewe unajua mikahawa ya Wakenya nyingi au unajua mikahawa ya Kikenya nyingi.
Mm-hmm.
Ha, safi.
Mm-hmm.
Hongera basi, hongera.
Mm-hmm.
Tuanze kupika ugali basi kwa samaki.
Mm-hmm.
Vizuri. Wageni wetu wanakula chochote.
Wageni wetu hawali, wait, wait, wait.
Mhm.
Hawali choti, chochoti,
Ndiyo, hawali chochote. Wageni wetu, our guests, mgeni is a guest, okay, or a visitor.
chochoti. Mm. Oh yes. Okay.
Wageni wetu, our guests are eating anything. Oh no, yeah, chochote means anything.
Anything. Chochoti.
These are good, good, good guests and visitors.
Chote.
Yeah, they don't choose.
Mm.
Wageni wetu wanakula chochote.
Mm-hmm.
On the other hand, wageni wetu hawali chochote. Our visitors don't choose.
They won't eat anything.
Exactly. Ah, hawali chochote.
Okay.
Yaani wanakula tu ugali kwa samaki.
Oh yes.
Ndiyo, si nyama.
Yeah.
Mtu huyu anauza juisi bei ghali. Kanusha.
Mtu huyu hauza, no, hauzi juisi bei ghali.
Hauzi. Ndiyo.
Hauzi juisi bei ghali.
Ndiyo.
Yeah.
Auza. Sell.
Oh, how is not selling.
Hauzi. He is not selling.
Okay.
Mtu huyu hauzi juisi bei ghali. Mtu huyu, this person. Sawa. Wapishi hawa wanagawa chakula.
So wapishi hawa wait, wait, hawagawi chakula.
Ndiyo, wapishi hawa hawagawi chakula. They're not sharing food. Aha.
Ah, okay.
Hawagawi chakula. When I want you to share something with me, I'll say nigaie au nigawie.
Mm-hmm. Nigae.
Ndio, nigawie. Kwa hiyo wewe unagawa kitu, you're sharing something with me. Nigawie. Now, ni simply means me. Sasa mimi tusonge mbele katika kipindi kijacho. Si kijacho hiki hiki tu. Mimi ningependa kujua nini? Tazama hapa, nilitaka sana tusikilize sauti. Safi. Wewe unakwenda shuleni mara ngapi kwa wiki? Au ni siku ngapi unakwenda shuleni kwa wiki? Wewe unakwenda shuleni siku ngapi kwa wiki?
Ndio.
How many times do you go to school in a week?
Oh, so okay, ninaenda shule
Siku?
nne siku ya nne.
Oh, siku nne. Siku nne.
Mm-hmm.
Now you just said three different things.
Mm-hmm.
Siku ya nne, day 4 of something.
Oh,
Siku ya nne.
oh,
Siku nne, 4 days. Wewe unakwenda shuleni kwa siku nne, ina maana ndani ya wiki, in a week.
siku nne.
Siku nne kwa wiki. Kwa hiyo ni ina maana kwa wewe unapumzika siku tatu.
Mm-hmm.
You rest for 3 days.
Mm-hmm. Yes.
So that means you rest for 3 days. Wewe unapumzika siku tatu. Wakati wa mapumziko, wewe unapenda kufanya nini?
Kufanya nini? Oh, Mimi ninafanya shule kwa shule at the school.
Lakini unasema kuwa unakwenda shuleni kwa siku 4. Kwa hiyo siku 3, je, unafanya kazi au unafanya nini? Unapumzika nyumbani? Nini ambacho unafanya katika siku hizi 3?
Mm-hmm. Okay. Yes. So mimi ninafanya at school, a shule.
Kwa hiyo wewe unafanya kazi shuleni.
Shuleni. Mm-hmm.
Kwa siku 3. Siku gani ambayo unapumzika? Kwa sababu wewe una shule kisha una kazi. Ni siku gani ambayo ni siku maalum umetenga katika wiki ambayo unapumzika?
Mm-hmm.
What is this particular day that you have set aside for rest?
Sababu.
Pumzika is rest.
Oh.
When do you normally rest?
Mm-hmm.
Because now you have school. On the other hand, you have your work. When do you rest?
Mm-hmm. So ninapumzika Sunday. Juma mbili.
Jumapili. Very good.
Jumapili.
Wewe unapumzika Jumapili.
Juma.
Wakati wa mapumziko, wewe unafanya nini? Wewe unapenda kufanya nini wakati wa mapumziko?
Can you repeat it, please?
Wewe unapenda kufanya nini? What do you like doing?
Oh, yes.
Wewe unapenda kufanya nini wakati wa mapumziko? What do you like doing when you're resting?
Mimi ninapenda kufanya
Riadha? Riadha?
pika, kupika.
Kupika.
No, not kupika. Nina chakula. Chakula.
Oh, unakula.
Wait. Unakula. Yeah, ninakula. Yes.
Wewe unapenda kula wakati wa mapumziko. Jamani.
I like to eat at restaurant.
Ah, you like eating. So wait, wait, wait. So you go out and eat in a restaurant, all right? So you say your hobby is, now in Swahili we don't have a one word for hobbies, but we call them an activity that you like. Okay, shughuli pendwa.
Mm.
A favorite activity, shughuli pendwa. Alternatively, you can create this sentence by saying shughuli yako pendwa ni, what is your favorite activity? Okay, wakati wa, and then you say the time. Or you can say wewe unapenda kufanya nini siku za mapumziko? Wewe unapenda kufanya nini? What do you like doing on your rest days?
Oh, okay. Wait, okay.
Siku za,
Erase that. So
wewe unapenda kufanya nini siku za mapumziko?
mimi ninapenda kufanya nina kuenda, how do you say gym?
Mikahawani. Oh, majumba ya kunyanyua vyuma. Majumba, unaweza kusema gym tu, neno gym, au unaweza kusema majumba ya kufanya mazoezi.
Jumba.
Now, because it's descriptive, because a long time ago, us, we never used to have those gyms. They came with the white man. So now, no, I'm joking, I'm joking, I'm joking. So we would run the mountain and come down. So we never used to be fat. And oh, and things like, I'm joking, I'm joking, Kiara.
Yeah, yeah. We need the gym here because we don't, we just work, so we need it.
So the yeah, for sure. Here you have to walk, do stuff, do activities.
Yeah.
So you rarely have help because everybody is busy.
Mm-hmm.
Yeah, if maybe it's help, maybe to take care of a young one, maybe from another auntie who's taking care of a young one like that.
Yeah. Right.
So that's how people live very well.
Mm-hmm.
Sasa, it's a descriptive word. It's either you just call it a gym or majumba ya kunyanyua vyuma.
Mm-hmm.
Okay?
Majumba ya kunyanyua.
Majumba ya kunyanyua vyuma au kufanya mazoezi. Okay? These are houses, majumba
How? Okay.
of, okay, working out, exercises.
Ah, okay.
Majumba ya kufanya mazoezi. But you can still call it a gym. It's acceptable. Yeah.
Mm, okay.
Kwa hiyo wewe una
But is it common to go to one in Kenya or no?
Yes, it's very common, especially in big cities.
Okay, in big cities like Nairobi, majiji makuu, mfano Nairobi, Mombasa, Kisumu, pia Kakamega, yani miji mikuu. Big cities, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, ndio utakuta. Lakini pia inategemea na malengo, depends with the goals. Ya, ni nini malengo wakati huo. Pia unaweza kuta majumba ya kufanya mazoezi shuleni.
Shuleni. At school.
Ndiyo, ndiyo. Aha. Kwa hiyo shule nyingi huwa na majumba ya kufanya mazoezi kwa jumla, haswa wanafunzi ambao wanajifunza aina ya michezo tofauti because, kwa sababu wanajifunza aina tofauti za michezo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Okay. Sawa.
Ah, safi, hamna tatizo. Sasa siku wewe umezungumzia kuhusu shughuli mbili. Shughuli ya kwanza ni kutembelea mikahawani, kula vyakula tofauti tofauti. Shughuli ya pili ni kwenda katika majumba ya kunyanyua vyuma au majumba ya kufanya mazoezi. Nini kingine ambacho unafanya siku yako ya mapumziko?
Pumziko. Oh, to rest.
Ndiyo, ndio siku yako ya mapumziko, your rest day. Now let's speak about going to the gym. Wewe unakwenda katika jumba, mfano, you have your particular right, the favorite. So, wewe unafanya mazoezi na nani? Je, uko peke yako au unafanya mazoezi peke yako au unafanya mazoezi na nani?
So, mimi ninaenda Planet Fitness.
Aha, ndiyo, peke yako. Do you go alone or do you go with friends?
Oh.
Wewe unafanya mazoezi peke yako au unafanya mazoezi na marafiki?
Mimi ninaenda mazoezi yako, myself.
Peke yako, peke yangu now because angu is mine.
Peke yako. Peke yako, yes.
Aha.
Peke yangu.
Kwa hiyo wewe unafanya mazoezi peke yako, sawa?
Peke yangu.
Sawa.
Peke yangu.
Ndiyo. Kwa hiyo unakwenda mara moja kwa wiki, siku ya Jumapili, kisha unakwenda unafanya mazoezi peke yako. Hivi, baada ya mazoezi, wewe unahisi vipi? Unajihisije? How do you feel? Wewe unahisi vipi baada ya mazoezi?
Okay. Mimi nina, wait, how do you say I feel?
Aha, unahisi vipi? Mimi ninahisi au ninajisikia vizuri. I feel good.
Mimi
I feel happy. How do you say good and happy? Vizuri when it's coming at the end of a verb. Okay?
vizuri. Okay.
Vizuri. Mimi ninahisi vizuri au mimi ninajisikia vizuri. Mimi nina furaha. Now you have to describe the happiness, yeah? I am happy. Mimi nina furaha. What else? Mimi ninaridhika. I am content. Ninaridhika wakati ninafanya mazoezi. Kwa hiyo, how do you normally feel when you do once you're done with the exercise? Wewe unasikiaje au unajisikiaje baada ya kufanya mazoezi?
Okay. So mimi nina, wait, how do you say kihisi?
Ninahisi. You can use word hisi.
Okay.
You can use the word hisi, which is feelings, yeah, or sentiment.
Hisi. Okay.
Mimi ninahisi, I feel. Ninahisi vizuri, I feel good. Ninahisi, nina furaha. So now if you want to describe the happiness itself, you will not use hisi or you will not use ninajisikia. You will not use those words. You just use this, mimi nina furaha wakati. So I'm happy when, nina furaha wakati ninafanya mazoezi.
So mimi nina furaha
Baada ya kufanya mazoezi.
when baada kufanya mazoezi.
Vizuri, mimi nina furaha baada ya kufanya mazoezi. Mimi nina furaha. Vizuri sana. Very good. Now, let's discuss something. I want to give you some homework and I want you to tell me 5 more things about your friend that was not mentioned in class.
Okay.
And now another thing, why do you really, really like her? Kwa nini unapenda rafiki yako?
Okay.
Why do you like her? I don't know. Okay?
Okay. Okay.
Kwa nini unampenda? Now in writing now.